Naitwa Hatiba Karihaji kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar. Nipo hapa kwenye maonyesho ya kilimo ya Nane Nane hapa Dodoma ili kwa kushirikiana na Taasisi ya Nguvu za Atomiki Tanzania ili kuleta ushuhuda juu ya matumizi salama ya nguvu za atomiki kwenye kuboresha uzalishaji wa kilimo. Sisi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana na Taasisi ya Nguvu za Atomic tumeweza kufanikisha kuzalisha mbegu bora za mpunga ambazo zimeongeza wingi wa uzalishaji kwa eneo la hekta moja. Kwa sasa Zanzibar tumefikia uwezo wa kuzalisha tani 7 mpaka 9 kwa kutumia mbegu ambazo zimeboreshwa kwa kutumia mionzi ya atomic Super BC ambayo tunazalisha zaidi Zanzibar. Pamoja na kuongeza wingi wa mazao kwa eneo, pia tumefanikiwa kupata mbegu za aina mbili. Tuna mbegu tunaita Zarik 3 na Zarik 5. Hizi mbegu tumefanikiwa kwenye taasisi yetu kuweza kupambana na magonjwa mawili tofauti. Zarik 3 ni mbegu ambayo inapambana na maradhi ya umanjano ambayo ni yellow mottle virus disease kwenye mpunga, na Zarik 5 ni ambayo inapambana na magonjwa ya mabakabaka au rice blast. Niko hapa kutoa ushahidi kwamba mionzi inaweza kutumika kwa usalama zaidi kwa ajili ya kuongeza chakula na kujiweka katika salama na janga la njaa. Ni washauri wakulima wote kuzitumia hizi mbegu ambazo zimeboreshwa kwa kutumia mionzi, ziko salama, hazina shida yoyote, hazina shida ya kiafya, zinaweza kupambana na maradhi, zina uwezo wa kuzaa sana na yani hazina athari kwenye matumizi kwa binadamu na ziko salama kiafya.